Karibu Tuzo Online.
Wanapata goli lafungwa na Moses Phiri, wanaondoka na matokeo jioni ya leo, lakini kiuchezaji walikuwa vizuri, wanafanya mashambulizi ya kushtukiza vizuri, wakiandaa mipango yao kwa kina Akpan pale katikati, wanacheza vizuri. Kwa hiyo ni timu ambayo ilicheza vizuri, lakini imekosa matokeo jioni ya leo.
Sawa, MZEE wa SALUTE, Lastborn amezungumza uzuri wa Ihefu leo viwanjani dhidi ya Simba. Nataka upingane naye katika hoja.
Ah, hapana, mimi huyu simpingi. Mimi yani tunabishana kwa hoja.
Yaani mkubaliane. Ndio.
Ili timu icheze vizuri na criteria tatu ili timu icheze vizuri. Cha kwanza ushindi, cha pili ball possession, cha tatu shot on target, yani ile umefanya attempt ngapi shot on target, alafu vya ziada ni ile shot off target, corner. Tukiangalia kwa overall zote kila kitu amezidiwa Ihefu. Kwa hiyo huwezi ukaniambia Ihefu kacheza vizuri. Ihefu kacheza vizuri.
Ndio maana mnapigwa, mnavunjika mikono.
Huwezi ukaniambia eti kwamba Ihefu kacheza vizuri dhidi ya Simba hapa. Kakati kila kitu kazidiwa. Hilo la kwanza. La pili, katika mchezo tunapoangalia lazima tuangalie strength na weakness iko wapi kwenye hizi timu mbili. Ihefu kuna kitu fulani kilikuwa kinaitwa close marking, walikuwa wana mark vizuri sana. Yaani wenyewe leo walikuwa wana mark, ndio maana kipindi cha kwanza wamefanya shot on target mbili.
Yes.
Ya kwanza Alisalim kaitoa, ya pili goli ambayo kwa hiyo mbili. Kwa hiyo sasa uzembe ulikuwa ni wa nani baada ya haya magoli mawili, huku kafunga Baleke huku goli la Baleke, uzembe ulikuwa kuna mchezaji anaitwa Joseph Maundi, na ni moja kati ya mipira huaga inatokea.
Ndio.
Ni mfano AFCON fulani walicheza Cameroon na Egypt, Geremi Njita hapo alikuwa anamrudishia goalkeeper lakini ikanaswa goli. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanayotokea. Kwa Simba kuruhusu bao, uzembe uko wapi? Katika kudefend kuna kitu kinaitwa principle of defending. Kuna principle tatu ya kudefend. Na hapa madini jamani, hii bwana, siku nikifa muhadisie watu. Kuna principle of defending. Zipo tatu. Ya kwanza ni to be, yani to be between the ball and the wall. We kama unakaba inatakiwa uwe kati ya mpira na ukuta, yani kama Salim umemweka au mtu mwingine ana mark. Hiyo ni principle ya kwanza. Ya pili, to see or to look where the ball is, kuangalia mpira uko wapi. Hiyo ni principle namba mbili. Principle namba tatu ni compact to be close, yani close marking, kumark. Goli hili lilitokea uzembe wa wapi? Uzembe wa vitu viwili. Kwanza, cha kwanza
Ila wakati huo MZEE wa SALUTE kumbuke kwa mkutano Lastborn na ikiwa tarehe 5 mnaenda hayo
English nyingi,
tunakuja
makosa
English anafanya nyingi mshikaji wangu.
sikiliza.
Hebu unachambua lakini una English nyingi.
Hivi sikiliza, Tanzania nzima wanaangalia nani? Wanaangalia MZEE wa SALUTE anavyomwaga ulumbi ulumbi. Unakuwa unawakatisha hapo tayari, unaona? Aha.
Ulumbi ulumbi hamna, nikuibie tu siri Kaina.
Ila tarehe 5 unatakiwa wasikie MZEE wa SALUTE na
Tarehe 5.
Umeongea
Lastborn bwana.
Tarehe 5 1977.
sana tulia, umeongea sana tulia. Tulia, ameongea sana.
Yanga alikufa goli 6. Hat-trick ya King Kibadeni Mputa. Naiona hapa tarehe 5.
Umeongea sana mtani, umeongea sana mechi yako umemaliza kelele ndani huko. Nikuibie tu siri moja.
Siri gani la?
Ili Simba ashinde mechi yoyote, awe na uhakika kufunga magoli mawili. Hiyo timu pinzani ikija vizuri, ikizuia isifungwe na Simba goli, Simba anapoteza mchezo. Tumeona ameruhusu goli dhidi ya Prison, ameruhusu goli dhidi ya Mtibwa Sugar ya Manungu, ameruhusu dhidi ya Halal Mwenda Way, ameruhusu leo dhidi ya Mbogo Maji Ihefu. Kwa hiyo ili ashinde hata hiyo mechi anayotaka yeye tarehe 5, sijui watu wapige hat-trick, ajiandae kwanza kushinda magoli zaidi ya mawili kwenye mchezo husika, kwa sababu beki inavuja.
Kwa nini Robertinho anakuambia ni mzee wa objective? Amesema my objective is to take 3 points only. Sitaki nini?
Aje sasa na hizo objective tarehe 5 zitakuwa objectivity.
Aha, sasa kwa hiyo
Unajua kuna objective na objectivity. Sasa tarehe 5 akija na hizo objective za my objective is to win the match.
hey.
Ah, sasa hiyo akija nayo tarehe 5 akajichanganya.
Basi kwa hiyo hii linawachanganya lile neno, wakisikia objective wana haha.
Nikuibie tu siri.
Kwa hiyo
Kwa hiyo akizirudia zile mbili kama alizoishia mechi iliyopita, uhakika wa kupita na.
Sizioni zikirudiwa hapa, sioni mazingira yote ya kurudia hizo goli mbili, sioni mazingira yote ya Simba kupata clean sheet kwenye mechi hiyo. Ikiisha draw, ikiisha tumefungwa, lakini simuoni kama Simba atapata clean sheet. Ni mechi ambayo tunakuja kusawazisha msimamo wa ligi kuu na imani tunaenda kupata matokeo. Hata kubali tumeruhusu mawili hayo unayoyaongelea. Tanga tumeruhusu penalty za kifyoko kule zimepigwa. Hatudhani kama mechi ya ligi kuu ya kwanza tutaruhusu sisi kufungwa magoli mengine na Simba.
Sasa hivi ukicheka na nyani utavuna mabua. Bila shaka umesikia kwamba hata kama tukifungwa tayari, yani anaelekea kibla, anasubiri kuchinjwa huyo.
Kwenye mpira wa miguu ni part of football. Unafungwa leo, kesho unashinda, kesho kutwa una draw. Kwa hiyo lazima niweke kwenye kufungwa. Ukija na matokeo yako hayo unayoyasema wewe unashinda.
Basi. Basi.
Ukija huku akikupiga goli skudu.